Hii ni kampeni ya kuwavutia wawekezaji kupitia sekta ya utalii ndani ya mkoa wa Tabora, ambapo serikali mkoani hapa inaitumia filamu ya Royal Tour kama kichocheo cha kuwavuta watalii katika hifadhi za taifa zilizopo mkoani Tabora. Mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Dr. Batilda Burian amezungumza hadharani akieleza dhamira ya mkoa wake kuwavuta wawekezaji katika mkoa huu ambao ndio mkoa mkubwa kuliko yote hapa nchini ukiwa umesheheni vivutio vingi vya utalii.
Lakini tunataka mkoa huu uchangie pato la taifa namba moja kama ulivyo mkubwa katika eneo la kijiografia. Tutakuwa na wageni wengi sana. Tunahitaji tupate hoteli zaidi za nyota 3, nyota 4, nyota 5 na hoteli za kawaida kwa ajili ya watu wengine. Lingine ni fursa ya kuanzishwa kuwa na makampuni ya wakala wa utalii. Leo hii mmeona tumekuja na magari mazuri ya wageni. Magari haya tumeyachukua Arusha, mengine tumeyachukua Mwanza.
Mkoa wa Tabora wenye hifadhi tatu za taifa ambazo sasa unapigia chapuo zaidi hifadhi ya Mto Ugalla kama hifadhi yenye sifa nyingi ambazo wawekezaji watanufaika kwa kujenga hoteli zenye hadhi ya kimataifa kutokana na ujio wa watalii wengi.
Kwa hiyo hiyo kitu pia tuijue. Lakini tunashukuru kutokana na kwamba tumekuwa tukiongeza doria, tumeongeza udhibiti wa ujangili, wanyama wameanza kutulia. Unaweza kupita mahala ukamwona mnyama anaitwa kulo ametulia tu hivi anakuangalia. Maana ameanza kusahau milio ya risasi.
Kwa hiyo tuna imani kwamba baada ya muda urafiki tuseme miaka miwili mitatu ijayo tena Ugalla tunayoiona sasa sio hiyo tena. Ni tajiri kwa viumbe na vivutio vya kitalii.
Misafara ya magari ya utalii yameonekana akibeba wadau mbalimbali ambao wameitikia wito kutembelea hifadhi hiyo ya Mto Ugalla kujionea vivutio vya utalii, na huenda ikawa chanzo kikubwa cha kuibua kasi ya utalii wa ndani, kwa kuwa bado hifadhi hizo za mkoa wa Tabora si maarufu sana kama zilivyo hifadhi nyingine hapa nchini Tanzania.
Lakini vile tumemwona chui, tumeona duma, lakini tumeona na wanyama wengine ambao wa kawaida, wa pundamilia, tumeona ndege tausi, tumemwona fisi.
Tumeweza kuona kuna viboko pia kuna mamba. Hivyo basi nipende kuwashauri Watanzania wenzangu waweze kufahamu kuwa Tanzania yetu imebarikiwa ndani ya vivutio vyote ambavyo vinapatikana katika mkoa wa Tabora.
Mkoa wa Tabora umejiwekea malengo ya kuchangia ongezeko la asilimia 20 ya watalii milioni 5 watakaoingia nchini kama malengo ya kitaifa yalivyoainishwa kwenye ilani ya uchaguzi hadi kufikia mwaka 2025. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.